Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya mkate huu wa kusuka, na pia nataka kuwashukuru sana kwa mapenzi mliotuonyesha kwenye collaboration yetu ya mwanzo ya Ramadhani. Kwa hivyo nimeamua kuungana tena na mpishi wetu mzuri Farhat Yummy ambaye atakayetuonyesha jinsi ya kufanya vitumbua vya kuku, na Shuna's Kitchen pia atakayetuonyesha jinsi ya kufanya chicken pockets. Na mimi pia nitatumia kuku kwa mkate huo, na nimetumia kidali ambaye nimekata vipande vidogo vidogo vyembamba, na nimetia kitunguu thom na tangawizi mbichi ambacho kimesagwa na chumvi kiasi kijiko kimoja kidogo, na nimetia pilipili manga nusu kijiko na mafuta ya halizeti kiasi vijiko 2. Alafu napenda kuchanganya vizuri, na mimi hupendelea kumroweka kuku wangu kiasi masaa 2 ili alainike vizuri na awe na ladha nzuri. Mahitaji yangu mengine hapa, natumia unga vikombe 4 vikubwa na maziwa kikombe kimoja, siagi iliyoyayushwa vijiko 4 vikubwa, mafuta ya alizeti vijiko 2 vikubwa, sukari kijiko 1.5 kikubwa, chumvi kijiko 1.5 kidogo, na hamira vijiko 2.25 vidogo. Naanza na maziwa na siagi. Hakikisha maziwa yako yawe vuguvugu. Nimetia na hamira na sukari, halafu utachanganya vizuri, halafu utafunika kiasi dakika 5 mpaka 7. Baada ya dakika 5 mpaka 7 hamira yako itakuwa imepanda kama hivyo, alafu utaanza kutia unga. Mimi nimetia unga kiasi nusu kikombe mpaka kikombe kasoro, hamna kipimo maalum. Muhimu ni kutia kidogo kidogo. Utachanganya ama utakoroga, halafu utakuwa unatia unga wako mpaka unga uishe. Mimi hapa karibu nitakwisha na unga wangu ndo huo. Alafu utatia na chumvi usisahau. Alafu utakanda vizuri. Unaweza kutumia mashine kama unayo. Alafu natia na mafuta yangu ya halizeti. Na wakati hapo unaweza kuendelea kusukuma unga wako kwenye bakuli au unaweza kuuhamisha kama mimi nilivyofanya. Alafu nimeukanda unga wangu kiasi dakika 7 mpaka 10 mpaka uwe mlaini. Alafu tatia kwenye bakuli, hakikisha uweke mafuta ili unga wako usigande pembeni. Utaufunika uache umuke. Hapo kwenye pan langu nimeweka moto wa mkali kiasi. Nimeweka na kuku wangu kuanza kumkaanga. Sikutia mafuta kwa sababu alikuwa na mafuta. Baada ya dakika 4 nageuza upande wa pili. Wengine wanapenda kuchemsha kuku alafu wanafanya ule wa kunyambua, lakini mimi napendelea kufanya hivi. Kwa hivyo usimpike kuku muda mrefu, kiasi dakika 4 kila upande, kwa sababu ni vipande vidogo vidogo, hutaki awe mkavu. Na kitu chingine ambacho nimetumia kwenye mkate huu, nimetumia mboga ya mchicha hii ambayo ile frozen, yani ya kuganda, kwa hivyo inakuwa ina maji maji, lazima tuikamue tuitoe maji. Nimefanya mikate miwili, mmoja wa mboga ya mchicha, mmoja wa broccoli. Alafu nimetia na kitunguu thom nusu kijiko ambacho nimekipondea na chumvi robo kijiko, na nimetia mafuta ya alizeti kijiko kimoja. Hapa tuko unga wetu umeshaumuka, niko tayari kusukuma. Mimi nimekata mara mbili kwa sababu nilikuwa nataka kufanya mikate miwili, mmoja wa mboga ya spinach na mmoja wa broccoli. Lakini unaweza kupata mikate mikubwa mitatu au minne ya kiasi, inategemea mwenyewe utakavyopenda. Kwa hivyo hapa nimeanza kusukuma. Na pia hata kama utafanya miwili kama hivi, kama unataka kufanya uwe mkubwa sana, mrefu, utakuwa mwembamba, au unaweza kufanya mnene. Hapo mimi nimetia cheddar cheese, sharp cheddar cheese, na kuku wangu nimemtia. Halafu nimetia na broccoli, hii ni mboga mboga, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Halafu nimetia tena cheese na nimekata mistari mistari huku pembeni. Unaweza kutia vitu vyovyote utakavyopenda mwenyewe, sio lazima nilivyoweka mimi. Na mtanisamehe kwa mkate wangu huu wa mwanzo kidogo nilikuwa na problem na kamera, kwa hivyo sijakuonyesheni nilivyoanza, lakini mkate wa pili mtaona nitakuonyesheni tangu mwanzo nilivyofunga. Utaweka umuke. Mkate wangu wa pili nimeshausukuma, nimetumia cheese ya mozzarella, alafu nimeweka mboga yangu, alafu nimetumia cheese ya Parmesan hapo juu ya mboga, alafu nimetumia tena kuku wangu kama kawaida, nimemkata vipande vidogo baada ya kumpika, alafu nimetia mozzarella tena juu. Kwa hivyo hapo nimeshakata mistari mistari.
Ya kiasi, yani sio membamba wala sio minene. Alafu utakunja kama hivi. Sijui nikuambieni vipi niseme yani, lakini natumai mkiangalia mtafahamu. Kila mstari utaweka, halafu utawekea mwenzake juu yake ili izibe hivyo vitu vyako ulivyoviweka ndani visitoke. Yani ndo kama kusuka. Okay, alafu hapo chini nimeziba ili mboga yangu na chizi isitoke. Alafu utaweka uumuke mkate wako. Kisha kuumuka utapaka yai. Hakikisha yai lako utalipiga na maji kidogo. Alafu utapaka yai lako vizuri ili mkate wako uwe na rangi nzuri pia. Na kwa mkate wetu wa pili nimeshautia yai, nimeumwagilia ufuta kidogo ili upendeze zaidi. Na nimeubake katika moto wa 350 Fahrenheit, 170 Celsius, ambao kwa dakika 20 mpaka 23. Huu mkate wetu wa mwanzo tuliotia mboga ya mchicha unakuwa kama hivi. Na mkate wetu wa pili huu, hakikisha upoe kidogo, usiwe na haraka kama nilokuwa nayo mimi hapo. Ulikuwa moto. Kwa hivyo nataka kuonyesheni na ndani. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye description box hapo chini ya tarehe. Pia msisahau kupita kwenye channel za warembo wetu wapishi wazuri, Farhat Yummy ambaye atakayeonyesha jinsi ya kupika vitumbua vya kuku, na Shuna's Kitchen ambaye atakuleteeni chicken pockets. Nitatia link za channel zao kwenye description box.